Yes, e bwana, tunaye AT hapa, tuna exclusive interview moja kwa moja mpaka aliko AT. Tunafahamu kwamba AT hayuko Bongo, yani inamaanisha kwamba hayuko Dar es Salaam, yuko nje ya mkoa katika mishe zake so far, lakini kuna mengi ambayo yametokea, tukasema hapana, hayawezi kumpita brother AT, lazima tupate facts zake, tunataka tupate busara zake kama mkubwa ambaye ametutangulia katika game, lakini pia kuna vingi ambavyo amekuwa akivizungumzia mtandaoni ambavyo watu wengi wamekuwa wakivitamani na wamekuwa wakivipenda sana kutamani kusikia tena kutoka kwake. So far kuna issue ambayo ina trend sana kuhusiana na DC Mwijaku, kwamba DC Mwijaku tumeona wanawake wanamgombania, mabinti wa wanachuo, na maneno yakawa ni mengi sana kwamba DC ni mtu ambaye amekuwa sana akiwashtumu sana watu kuhusiana na zinaa. Moja kati ya watu hao ni Diamond. Tumeona juzi kati Haji Sunday Manara mara baada ya ndoa yake kuvunjika akamtupia sana maneno mzungu, vitu kama hivyo. Nadhani kwamba wewe ni shuhuda tosha ambaye pia unafuatilia sana katika mitandao ya kijamii. So ni kama vile kile ambacho alikuwa akiwazungumzia watu ni kama kimejirejea kwake yeye pia, lakini intake yako ni ipi? Kwa sababu mtu ambaye ameoa and then anakutana na hivi vitu, anafanya hivi vitu, taswira ya mke wake anaiweka vipi kuweza kuisafisha? So far inakuwaje brother?
Poa kabisa, kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Bana, mimi nashukuru Mungu alhamdulillah, ingawa niko kidogo nje ya mji kwa ajili ya harakati za maisha ya kazi zetu za sanaa, lakini mimi nina jambo langu ambalo zuri la kulieleza katika nchi hii ya Tanzania na kila Mtanzania asikie. Mimi ni msanii ambaye napenda kukaa kwenye haki.
Naam.
Ni msanii ambaye sipendezwi sana kwenye masikio na macho ya watu wengine ambao wanapenda dhuluma, kwa sababu ndio utamaduni wangu nilionao. Ni mtu ambaye nacheka na kila mtu, lakini kwenye njia ya usawa. Simfichi mtu jambo, hata kama akiwa rafiki yangu, hata kama akiwa babangu mzazi, siwezi. Na hayo maisha nimechagua kuacha kuwa mnafiki. Sasa hapa anajaribu kutengeneza profile nyeupe, lakini profile yake ni nyeusi kwenye engo nyingi sana. Alizungumza jambo la maana sana kusema kwamba zinaa inatia umaskini na nini, inatia ufukara, na ni kweli, na ndo tumeona umaskini ambao anaanza kuungia yeye. Kuna kipindi aliwahi kumzungumza vibaya Zuhura, Zuchu.
Zuchu.
Sikupendezwa hata kidogo. Na kitu labda yeye hajui, mimi Zuchu ni mdogo wangu, tuachane na masuala ya sanaa, lakini ni ndugu yangu.
Kabisa.
Unapomzungumza kwenye kadamnasi ya watu, kumkanya mama yake kwamba mwanawe anamwachia, anazini, sio vizuri, ni nini, unamfanya yule mama, unamtilisha aibu kwa watu kama hana malezi, wakati mwanae kamlea mpaka hapa alipofikia.
Ni kweli kabisa.
Unaifanya familia kama ni ambayo haijielewi. Huwezi kujua baba yake Zuchu yuko kwenye mazingira gani. Unataka akisikia stori kama hizi za mwanawe agombane na mama yake, au unataka kuwaua wazee wake? Kwa nini huyu ni mtu mzima anakuzaa, unaweza kumzungumzia vibaya kwenye mitandao kwa sababu ya kutafuta majority ya watu waonekane na wewe ni msemaji wa maisha ya watu wengine? Mimi nilitaka kumvaa mwenyewe mazima mazima, kwa sababu mimi kwangu Mwijaku ni mdogo sana, mdomo wangu mi hauwezi hata robo,
Kabisa.
na wala huwa hanisogelei, ananikalia mbali, kwa sababu hata interview mi lazima nikimbie, haniwezi mie, si size yake hata kidogo. Na hii naizungumza kutoka moyoni, mi si size yake hata kidogo. Hata kwa IQ mi nimemzidi. Utofauti wetu, mimi siwezi kusifia maisha ya wanaume wenzangu tu basi,
Nikukatishe kidogo samani.
mengine naweza kuyafanya kwenye njia yeah.
Nikukatishe kidogo samani. Kwa experience, kwa sababu wewe tunafahamu kwamba upo katika ndoa ni muda mrefu zaidi. Kwa mwanamke ambaye yani mke ambaye me struggle sana, mmehangaika huku na huku, and then unaona kabisa mtu alikuwa katika ndoa anatoka nje ya ndoa, anafuata mabinti wanachuo. So far huyo ni mtu wa aina, yani mume wa aina gani?
Yaani huyo anakuwa ni mume wa mazoezi, kila mmoja anafanya mazoezi anaondoka. Unajua uwanja wa mazoezi tofauti na uwanja ambao unachezea ligi kuu. Unapokuwa mume ni uwanja wa ligi kuu kama kwa Mkapa, zoezi likitokezea kwa emergency sana, lakini ni watu wanaenda kucheza ligi.
Lakini kila timu ina viwanja vyake pembeni vya mazoezi. Na unaweza ukaenda ukaomba timu nyingine ukacheza.
Yeah, sure.
Unanielewa? Sisi ni wanaume. Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametuingiza hamu nyingi sana za tendo la ndoa kuliko wanawake. Lakini mwanaume anayejielewa huwa na mipaka yake ya kujisimamia mwenyewe, hata kama alivyoumbwa kaumbwa hivyo. Halafu la pili, mwanaume anatakiwa awe ni mstiri. Ukishindwa kustiri ya watu, na we huwezi kustiriwa.
Yeah.
Na mimi nataka niwaambie hivi kinaga ubaga, wanaume ndio wana destroy yani mifumo ya wanawake, wala sio wanawake. Kwa hiyo unapokaa sehemu ukijifanya mtetezi wa miongozo afu wewe ni mharibifu, unakuwa wewe ndo mshenzi. Mkewe amemuingiza kwenye hitilafu mwanzoni ya menina, akamuomba msamaha.
Yeah, tunakumbuka.
Sawa, yule mwanamke anafanya kazi, yule mwanamke kazini na marafiki, yule mwanamke ana familia na wana mtoto, na baba yake mtoto ni mtu ambaye ni maarufu, wanamjua mpaka shuleni.
Yeah, sure.
Anampitisha njia gani mtoto wake? Anampitisha njia gani mkewe? Ikiwa anafanya hili mara pili na yanatokea kwa wanawake wawili, manake kwamba kama wako wawili wanaweza akafumuka na wengine ambao wako pembeni.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Leo tunapokuwa tunaona mambo rahisi, watu wako chuo wanajipambania maisha yao, labda walikuomba uwasaidie, ukaona huwezi kuwasaidia mpaka ulale nao. Sisi tungekuwa tumeshalala nao wengi, tushafanya hizi show za chuo na tushajuana na wanawake wengi wa chuo. Hakuna mwanamke ambaye tuweza kufanya nao hivyo. Hata wanawake wengine leo wapo kwenye game, hatujawahi kuwatongoza tukalala nao, na tumewasaidia kiroho safi, kama nia yetu ni kusaidia wanawake. Na brother jinsi alivyo, hata utake namba ya sasa hivi ya nani, tujalie tu utake namba ya Ghalib au Mo Dewji kama anayo, hawezi kukupa mpaka umpe hela. Utamaduni wa kumsaidia mtu kuaga hana.
Eh bwana.
Yani yeye akikusaidia lazima. Ndio maana mkaona kama kina Nuhu Mziwanda wanalalamika. Sisi tunamuona Nuhu analalamika kwa jambo ambalo mtu tunamjua. Mimi ninamwambieni, nataka nizungumze experience ambayo tukiacha kuwa unafiki, mimi mziki wangu hautegemei yeye anipost ndio watu wanifollow. Mimi nimekuwa maarufu kabla kuwa yeye maarufu. Mimi naenda kufanya show Ifakara, namshika mkono, ananiomba aingie kwenye show yangu bure, na nikamshika mkono nikamuingiza. Nilimsaidia bila hela, ila yeye hawezi kusaidiaga watu hivyo. Na mimi unaona hivi, nishawahi kumwambia siku moja, bwana, na mtu fulani na shida namba yake anayo, lakini alininyima. Nikamtafuta mtu Instagram akanipa namba yake, nikaongea, nikajua kwamba huyu ndio kawaida yake. Lakini mimi wanapokwenda Zanzibar na kwenye kituo ambacho yeye yupo, mimi nawapa msaada kwenye tamasha la Kizimkazi, kuwapa details za nyumbani kiroho safi, na yeye kwa sababu anasimamia hicho kipindi ambacho yupo kiroho safi. Kwa sababu gani? Faida sio tu kwa yeye, faida ni kwa Watanzania wote na wafanyakazi wa pale. Ndio Watanzania jinsi wanavyoishi, na ndivyo Tanzania ilivyotengenezwa na kina Karume na Nyerere.
Lakini eti watu wamekuwa wakitamani pia Mwijaku naye ashikiliwe, atoe maelezo, kwa sababu unajua wale mabinti wange yule ambaye alifanyiwa kile kitendo maybe labda angechukua sheria akajidhuru mwenyewe. Na tumeona jana kuna yule mdada ambaye alifanya ile tukio alimtumia mama yake SMS kwa WhatsApp kwamba hatokubali kuweza kufungwa, ni bora yeye apoteze maisha. Amemwambia amuombe baba yake msamaha wadogo zake, lakini kwake yeye kukaa jela ni ngumu sana, kwa hiyo ipo lazima aweze kupoteza maisha.
Unaona point hiyo? Hiyo point mimi niliwaza toka jana. Na nilikaa na watu nikamwambia hawa mademu watakuja wajidhuru. Serikali isipotambua walipo wakakamata ghafla, wakaweka sehemu wakawa salama chini ya ulinzi mzuri, wakasaidia na serikali kuweka jambo sawa, itakuwa ni shida. Kwa sababu kuna mambo mawili. Nyinyi mnaangalia hili, hamuangalii la wao mademu upande wa pili. Hapa kati pia kuna kabiashara kanafanyika cha Tanzania ndio wameingia kwenye mfumo wa kipumbavu wa kujirekodi video na kumuuzia Mange Kimambi ili yule dada atengeneze biashara.
Yeah, sure.
Yeye Mange anatengeneza biashara, anatengeneza hela, nyinyi anawatengenezeni jela. Sijui watu wanafungwa na mfumo hivi. Ndio Watanzania nyote eti mnakaogopa haka kabinti. Sababu ni nini yani?
Nini kikubwa yani? Mange hana uwezo wa kupata taarifa hata ya mtu yoyote jirani yake kwao.